Huwa nawaambia sana kwamba huwa napenda sana kumwambia asante Bwana kwa kila wakati. Huwa napenda kumwambia asante kwenye kila jambo, kwa sababu ninajua kwamba ukiona unaamka asubuhi mpaka unaona jioni ni kwa sababu tu ya upendeleo wa Mungu kwako. Kwa hiyo huwa namwambia Mungu asante kila siku kwa sababu ametupenda kwenye maisha yetu. Ametupendelea tu, maana isipokuwa yeye au isingekuwa yeye tusingeiona siku ya leo au tusingefika hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na somo langu la jioni ya leo linazungumzia kuhusu nguvu ya kumshukuru Mungu. Nguvu ya shukrani. Unajua ninavyosema nguvu ya shukrani, ni watu wengi sana wamekosa shukrani kwenye maisha yao. Wamekosa moyo wa shukrani. Na kuna vitu vingi tumevikosa kama Wakristo kwa sababu hatuna shukrani juu yetu, hatuna shukrani ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekosa nini? Shukrani ndani ya mioyo yetu. Huwa nafikiria kila siku tuna watu wanaomuomba Mungu kila siku. Tuna watu wenye maombi wakimwambia Mungu shida zao kila siku. Unakuta anamwambia Mungu, ninaomba jambo hili, Baba ninaomba hiki. Ana muda wa kutenga kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mambo aliyomtendea kila siku. Huwa nashangaa sana kuona Wakristo hawana moyo wa shukrani, na ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaweza nikawa nasema hivi, unaweza ukawepo au usiwepo, lakini ukamsaidia mtu mwingine ambaye yupo karibu yako. Kwa sababu ukitazama ni watu wengi ambao wanamuomba Mungu kila siku. Unakuta mtu anamwambia Mungu, tokea mwaka jana ninaomba Mungu nibariki, ninaomba Mungu niinue. Unakuta tokea mwaka jana anamwambia Mungu ninaomba hiki. Alafu mtu asiyekuwa na moyo wa shukrani hajuagi kama Mungu anamtendea, hajuagi. Haelewi kwamba Mungu ametenda hili jambo, haelewagi. Likitendeka, mfano tuseme kwamba mtu anaweza akawa anamuomba Mungu kwamba ninaomba Bwana unilinde. Anafika mpaka siku ya leo au mwaka huu, lakini bado anaendelea kuomba Mungu amzidi kumlinda. Hajaona kwamba Mungu ashamjibu na ndio maana anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tumeyakosa, kuna vitu vingi tumevikosa kwa sababu ya mioyo yetu tulionayo, kwa sababu ya kutokutambua nguvu ya shukrani kwenye maisha yetu. Tumekuwa tukiomba kila siku, tunamwambia Mungu tunaomba, tunaomba, tunaomba. Hatujawa na muda wa kumwambia Mungu asante juu ya mambo uliyotenda. Unajua mtu tukisema kwamba twende mbele za Mungu kumshukuru Mungu, mtu asiyeshukuru huyu sijui tujiulize, sijui tumeweka upande gani? Kwa sababu hajui kwamba kuna watu leo wameamka vizuri tu kama tulivyoamka leo, wameamka siku ya leo, lakini mpaka sasa hawapo. Kuna watu leo walikuwa wanaenda kazini wamepata ajali, na wewe inawezekana kwamba umepanda gari mpaka sasa hivi umefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hajui kwamba Mungu amenitendea, hajui kwamba kuna jambo ambalo Mungu ameliweka kwangu. Kusoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kama kuna mtu tunaweza tukasoma pamoja. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Inasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu. Wewe kuiona siku ya leo ni mapenzi ya Mungu. Kuwa hivyo ulivyo ni mapenzi ya nani? Sio mapenzi ya mwanadamu. Na hamna mtu anayejiamlia kuwa hivyo hivyo alivyo. Sio kama kuna mtu anaelewa. Inasikitisha sana kuona mtu amshukuru Mungu kwa sababu ya hivyo alivyo. Anaanza kumwambia Mungu, ni ungeniumba kama mtu fulani. Hiyo akili nilikuwa nayo zamani sana. Nilikuwa namwambia Mungu, hivi maisha nilionayo ungeniumba kama mtoto wa fulani. Lakini kumbe sasa hivi ndio nakuja kuona kwamba faida ya kuumbwa hivi hivi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida kubwa katika kumshukuru Mungu. Kuna vitu vingi tumevikosa kwa sababu hatuna moyo wa shukrani.
Kwa sababu unavyokuona mshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante kwa sababu ya mambo uliyonitendea. Anaona kwamba huyu hata kama nimemtendea hiki kidogo kinaonekana kidogo, lakini ana moyo wa shukrani. Anaona kwamba acha nizidi kutenda kwake. Hivi uwe na mtoto au uwe na rafiki yako, unampelekea zawadi, hata kama ni ndogo, haitambui kwamba ni zawadi, anaiona tu ni ndogo, haithamini. Utampelekea tena zawadi? Kwa nini hawezi ukampelekea? Kwa sababu hajaonesha moyo wa shukrani. Hivi hivi unavyoona kwamba hauwezi ukampelekea, ndivyo kwa Mungu ilivyo. Akikutendea kidogo, usipokuwa na moyo wa shukrani, usipokuwa na muda wa kumwambia Mungu asante, ninajua. Sijui kama mimi nishawahi kufanya maombi nikakosa kumshukuru Mungu, sijajua. Sijui kama nishawahi kufanya maombi nikakosa kumwambia Mungu asante kwa sababu ya kuniweka hivi nilivyo. Sijajua kama maisha kupita hiyo siku. Lakini ni nini? Ni kwa sababu ninatambua baraka ambazo zipo katika shukrani. Umemwomba Mungu, ninaomba uniinue. Inawezekana usione kama umeinuliwa, lakini moyo utakaoendelea nao kumshukuru Mungu ndio utakaodhihirisha ile baraka unayohitaji mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama kuna mtu anaelewa. Moyo wa nini? Moyo wa shukrani. Baada ya kuomba unachukuaga hatua gani kwenye maisha yako au kwenye maombi yako? Neno la Mungu linasema shukuruni kwa kila jambo. Maana yake hivyo hivyo ulivyomshukuru Mungu. Leo haijalishi una hela, haijalishi hauna, maana yake nini? Mshukuru Mungu. Anasema ni mapenzi ya Mungu kwetu. Sijui kama kuna mtu hapa anaelewa. Ni mapenzi ya Mungu kwa nani? Yaani kwenye hivyo hivyo ulivyo, maisha yako yalivyo, ni mapenzi ya Mungu. Na ndio maana huwa baada ya kujua hivyo, baada ya kujua nguvu ambayo ipo katika kumshukuru Mungu, baada ya kujua kwamba hivi Mungu alivyo anavyotaka niwe hivi, kumbe ni mkubwa sana, niliacha kujidharau. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliacha kuona kwamba basi ninamshukuru Mungu kwa sababu amenitengeneza hivi nilivyo. Unajua unatakiwa mshukuru Mungu kwa sababu unajua kuna mtu utakuta yupo anaomba, anasema ningepata maisha alionayo hata, yani haya maisha alionayo mtu fulani, haya maisha alionayo Prosper, haya maisha alionayo Chacha, ningeyapata hata kidogo. Anasema ningemshukuru sana Mungu. Lakini hayo maisha ambayo mwenzako anayatamani ndio hayo maisha ambayo unayaona hapana, sio maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunazidiana. Yaani hivyo ulivyo, kuna mtu anatamani ili hata afike hapo ulipo. Tutengeneze mazingira ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Ukihitaji matokeo makubwa, mshukuru Mungu kwenye maisha yako. Ukihitaji jambo kubwa, mshukuru Mungu. Yaani jambo lolote ukilihitaji kwenye maisha yako, tengeneza mazingira, hata kwa mtu, hata kwa mwenzako. Tengeneza mazingira ya kumshukuru. Tengeneza mazingira ya kushukuru. Haijalishi leo amekupa nini. Tengeneza mazingira ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Mshukuru nani? Yaani unavyoona kwamba kuna baraka katika jambo ambalo unalihitaji. Kuna baraka kwamba ukishamshukuru mtu ukamwambia asante kwa hiki ulichoniletea, maana yake hata siku nyingine akiwa anakuja lazima atafanyaje? Atakuletea. Inawezekana tena akaongeza. Maana yake kuna vitu vingi tumevikosa kwenye maisha yao kwa sababu hatujatambua kushukuru. Kitazama watu tokea 2020 bado wanaomba tu. Bado hajaona kwa, yani kuna hivi. Unaweza kana Mungu akakuahidi kabisa kwamba nitamuinua huyu mtu, lakini usiinuliwe. Kwa sababu huwa nazungumza jambo moja, huwa Wakristo wengi tumebeba ahadi nyingi sana. Huwa tuna ahadi nyingi. Yaani tunaishi kwa sababu ya Mungu kutuahidi kwamba sisi ni watu fulani, sisi watatuinua hivi. Yaani tuna ahadi, utakuta ahadi tulizonazo bado hazijatimia za tokea 2020. Lakini bado tunaomba kwamba Mungu ninaomba uzidishe ahadi. Baba ninaomba hiki. Yaani ulichokiomba tokea 2020, tokea 2022, 2025 mpaka sasa hivi utakuta bado unakiomba. Ni kwa nini? Ni kwa sababu bado hujatambua nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Bado hujatambua. Na ndio maana ukishaona mtu anaomba kitu baadaye anatengeneza mazingira ya kuanza kumshukuru Mungu, ndo huyo mtu kudhihirishwa hilo jambo aliloliomba kwenye kimwili ni kitu cha kawaida sana na ni haraka. Kwa sababu gani? Ametambua nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Ametambua.
Ametambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua kama kuna mtu anaelewa mahali hapa. Nguvu katika nini? Katika kumshukuru Mungu. Kwa sababu anasema hayo ni mapenzi ya nani? Ya Mungu kwetu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi, tutaenda pamoja. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa kwanza. Inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa pili, na wasema hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, mashariki na magharibi, kaskazini na kusini. Anasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana nini? Mshukuru nani? Mshukuru Bwana. Yeye ni mwema kwa maisha yako, amekukomboa. Unajua kufika mahali hapa tu, yani kufika tu hapa, kupata neema ya Jumatano kuwa ibadani jioni ya leo ni neema tu. Yaani ni neema, ukishatambua maana yake unaweza kuanza kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa sababu Jumatano au siku ya leo imeisha nikiwa ibadani. Siku ya leo imeisha nikiwa kanisani kwako. Siku ya leo imeisha nikiwa nyumbani kwako. Unajua kuna watu ambao unakuta wanaenda kanisani alafu hawaoni kama yani wametoka kanisani, wanaona kwamba walivyoingia ndivyo walivyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaona kwamba mimi nilivyoingia kanisani ndivyo nilivyotoka. Huyo mtu maana yake aweza kawa na muda au aweza katambua nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Hawezi ukatambua. Na ukitaka kwenda mbali, ukitaka kupata mambo makubwa, lazima utengeneze muda. Lazima utengeneze muda wa kukaa na Mungu, kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Kumwambia nani? Mungu asante. Unajua huwa nadhani kuna siku nilikuwa nazungumza mahali hapa siku moja kwa Morning Glory, nikawa nawaambia vijana kwamba usijidharau vile ulivyo, kwa sababu kuna mtu mwingine anatamani kufika hapo ulipo bado hajafika. Maana yake kama anatamani, unatakiwa umshukuru Mungu. Changamoto ni kwa sababu hatujatambua kumshukuru Mungu, bado tunaendelea kumuomba Mungu katika jambo ambalo, kwa sababu unavyoingia kwenye maombi kuomba, kuna mtu mwingine anaweza kawa anaona mbona Mungu amenijibu, mbona nimeota ndoto nimejibiwa, mbona nimeota ndoto ili jambo nimelipata, lakini kwa ulimwengu wa mwili halidhihiriki. Kitakacholidhihirisha sio maombi tena kuendelea kuomba, sio tena kuendelea kumwambia Mungu kwamba ninaomba au ninadhihirisha katika ulimwengu wa mwili. Hapana, ni maisha tena ya kuanza kufanyaje? Kumshukuru Mungu kwa sababu amekuonesha kwamba amefanyaje, ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuru Mungu. Jioni ya leo tengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu kwenye jambo lolote kwenye maisha yako. Tengeneza mazingira ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna baraka katika kumshukuru Mungu. Kuna vitu vingine usingevipata, lakini kwenye shukrani ulionayo vinadhihirika, vinakuja kwako. Kuna shukrani ulionayo vinakuja tu, yani Mungu ataona kwamba huyu mtu ana moyo wa shukrani. Hata nikitenda pia. Unajua mtu mwenye moyo wa shukrani anajua kwamba Mungu akitenda kwangu atendi kwa sababu ya maisha yangu tu. Mungu alivyoweka huduma kwangu hajaweka ili nifaidishe mimi, ameweka ili kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana tupo hapa, tupo tunajifunza kuhusu nani? Kumshukuru Mungu. Sio kwa ajili mimi nishajua, lakini bado nyie inawezekana ukawa unajua lakini ukazidi kufanyaje? Kujua. Maana yake ukiona Mungu anakupa jambo lolote kwenye maisha yako, hakupi kwa sababu ya faida yako. Anakupa kwa sababu ya mtu mwingine. Anaweza kawa anakupa kwa sababu ya jirani, anaweza kawa anakupa kwa sababu ya ndugu au ya rafiki yako yeyote. Lakini usipotambua nguvu ya kumshukuru Mungu, lazima utakuwa unajua kwamba Mungu, ninamuomba Mungu kwa sababu hiki kitu atakachonipa ni kwa sababu ya kinifaidi mimi, yaani kifaidi. Hamna mtu anayeimba kwa sababu ya faida yake. Hamna mtu anayehubiri kwa sababu ya nini? Ya faida yake. Hamna mtu anayebarikiwa kitu chochote kwa sababu ya faida yake. Lakini ukiona mtu yeyote ajui nguvu ya shukrani, ajui baraka zilizopo katika shukrani, lazima atajua kwamba kwa sababu nimebarikiwa, nimebarikiwa kwa sababu ya familia yangu, nimebarikiwa kwa sababu ya maisha yangu. Kwa hiyo kuanzia sasa tambua tu kumshukuru Mungu. Ukiona amka asubuhi namwambia Mungu asante.
Ninajua umeniamsha salama, ninasema asante. Yesu asante kwa sababu ya upendo wako, asante. Siku moja juzi hapa 2025, nadhani ilikuwa ni mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa alikuwepo babu yangu. Alilala vizuri, akawa amewaambia familia kwamba atamka asubuhi anaenda kazini. Ameamka asubuhi, hajaamka asubuhi, wanakuja rafiki yake kumwamsha ili waende kazini. Wanamuamsha haamki. Shida nini? Mungu amempenda zaidi. Lakini nini? Kwa nini aliolala naye alafu mke wake kabisa ameamka? Bwana Yesu, maana kuna watu wanalala vizuri lakini hawaamki. Kuna watu wameiona siku ya leo lakini hawajafika mpaka sasa, hawajafika muda huu. Wengine wanaumwa. Manake tengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu. Usitake uwe kama mtu fulani. Haleluya. Usitake uwe kama Chacha, kwamba niwe kama Chacha aliyesoma. Usitake niwe kama nani. Yaani wewe taka uwe kama wewe ulivyo. Taka wewe uwe kama wewe, uwe bora ndani yako. Tengeneza mtu ambaye yupo bora ndani yako, akiwa na neno la shukrani la kumshukuru Mungu, kijua kwamba Mungu amenitendea mambo makubwa kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma, ngoja tuendelee kwenye kitabu cha Wagalatia. Hatutaenda sana kwa sababu pia ya muda wetu. Tutakuwa tunamaliza. Kusoma katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 22. Wagalatia 5 mstari wa 22. Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Anasema nao walio wa Kristo wa Yesu wameusubilisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tusienende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokozana na kusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 22 anasema lakini tunda la Roho ni upendo na furaha na amani na uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Kwanza hapo. Kwa nini? Manake nguvu ya kumshukuru Mungu ina utu wema, ina furaha, ina amani. Yaani ukitengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu lazima utakuwa na nini? Na amani. Ukiwa na mazingira ya kumshukuru Mungu lazima utakuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hauwezi ukawa utambui nguvu ya kushukuru, hauwezi ukawa na mazingira ya kushukuru. Yaani hapa tulipo hapa unatakiwa unamshukuru Mungu hapa tulipo tunapoishi. Maana yake hauwezi ukatambua nguvu au hauwezi ukawa na amani kama hauwezi ukamshukuru. Hauwezi ukamwambia Mungu asante kwa sababu ya kufika hapa Sauti ya Shangwe. Maana yake hauwezi ukawa na amani. Hauwezi ukawa na furaha kama hujatambua nguvu ya kumshukuru Mungu ukiwa mahali hapa. Hauwezi ukawa na utu wema. Maana anasema tunda la Roho ni furaha, ni amani, ni upendo, ni uvumilivu. Maana yake hauwezi ukawa mvumilivu kama hujaanza kuwa na shukrani kwanza. Ni watu wengi ambao tumekutana nao wameahidiwa vitu vingi sana na Mungu, wengi sana, lakini hawajavivumilia na hawajavipata kwenye maisha yao. Nakumbuka tokea ilikuwa ni 2022, wakati ambao Mungu ananiambia sasa, nilikuwa naenda kukabidhiwa kanisa. Wakati huo nipo njiani naelekea kukabidhiwa kanisa, nikawa nimeambiwa kwamba nisubirie kwanza. Wakati nimeambiwa nisubiri kwanza, nikachukia, nikasema kwa nini? Na tulikuwa tushaanza safari, tukarudishwa. Tukasema kwamba kuna ajali, tusubiri. Sasa kwa kipindi hicho nikachukia, nikasema inawezekanaje? Tushaenda, yani kama tushaenda. Nikasema si wangetuambia tokea mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jambo hili haliwezekani. Nikakata tamaa. Maana yake kukosa shukrani, kujua kwamba kama Mungu amesubirisha, hajasubirisha kwa ajili ya faida yake au kwa ajili yake, ni kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hauwezi ukawa mvumilivu kama huna shukrani ndani yako. Hauwezi ukawa na utu wema, hauwezi ukawa na moyo wa amani, hauwezi ukawa na amani hata siku moja.
Kama hujatengeneza mazingira ya kufanyaje, ya kumshukuru Mungu. Jioni ya leo tengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu kwenye kila jambo. Mwambie Mungu asante kwa sababu ya hapa nilipofika. Ukimshukuru Mungu kwa kila kitu utakuwa na amani. Yaani ukiwa unaamka asubuhi unamshukuru Mungu, unamwambia Mungu asante. Asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu ya mkono wako. Asante kwa sababu unanilinda. Asante kwa sababu unanipenda. Lazima utakuwa na amani kwenye maisha yako. Lazima. Kwa sababu unakuwa unajua vile ulivyo ndivyo Mungu alivyotaka uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tengeneza, ukitaka uwe na amani, jambo la kwanza, ukitaka upate yale mambo yote ambayo Mungu amekuahidi, tengeneza mazingira kwanza ya kumshukuru Mungu. Mimi uvumilivu, hilo jambo lilinitokea hivyo, lakini kuhusu huduma niliahidiwa bado nikiwa mdogo. Mpaka nikawa nilivyokuwa natoka shule tu hivi. Kwa sababu ikiwa bado darasa la kwanza hivi tulikuwa tunatoka kama saa 5 hivi. Nikiwa natoka shule hivi, ninasimama juu ya meza najifana, yani naona kama hivi kuna watu naanza kuhubiri hapo nimeshika kijiko. Lakini nini, nikasubiri. Nikajua au utafika wakati nitafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote hayo yapo kwenye kumshukuru Mungu. Nilimshukuru Mungu nikamwambia, okay, kwa sababu umeweka huduma juu yangu utaitimiza, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukitaka jambo lote lidhihirike kwenye maisha yako lazima utengeneze mazingira ya kumshukuru Mungu. Ukitaka ile ahadi ulionayo itimie, lazima utengeneze mazingira ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu. Jamani, mimi katika kumshukuru Mungu kuna vitu vingi nimevipata ambavyo Mungu alikuwa ameniahidi, ambavyo vingine ambavyo ametenda kwangu hata nilikuwa sijui kama nitavipata. Lakini nimefanyaje? Lakini hivi imetokana nini? Na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jioni ya leo tengeneza mazingira, iwe wapi, uwe una mawazo aina gani. Yaani ukiwa na mawazo jioni ya leo yataisha, lakini yakiwa umemshukuru Mungu kisawasawa, kila mtu atakuwa sehemu yake. We mshukuru Mungu tu. Na umshukuru Mungu kwa sababu ya faida yangu, au mshukuru Mungu kwa sababu ya jirani yako hapo. Unamshukuru Mungu kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Unamwambia Mungu asante kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe msomi, uwe hujasoma, uwe mhubiri, uwe mwimbaji, wewe fanyaje? Mshukuru Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu asante, asante Yesu kwa sababu umeniumba hivi nilivyo, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shukrani tunaona kwamba inaleta nini? Inaleta amani. Inawezekana usiwe na amani jioni ya leo, lakini utakapoenda kumshukuru Mungu utashangaa utakavyokuwa na amani. Utashangaa unaweza kuwa na furaha. Utashangaa unaweza kana ukaanza kuwa na uvumilivu ndani ya maisha yako. Lakini akiwa ametengeneza na mazingira kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo kwa ufupi ni kwamba tengeneza mazingira ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafilipi na kitakuwa ni kitabu chetu cha mwisho, alafu tutaenda kwenye maombi. Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7. Unajua, ukishajua nguvu ambayo ipo katika kumshukuru Mungu, sidhani kama itatokea siku utakosa kumshukuru. Sidhani kama utakuwa unaamka asubuhi ukakosa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa tunakula, tunakunywa, lakini usije ukasahau kwamba kuna watu wengine wanaomba kila siku wapate hicho chakula, wapate sehemu nzuri ya kulala, wanakosa. Maana yake tengeneza mazingira kujua kwamba hivi nilivyo ni hivyo, hivi vitu nilivyopata siku ya leo kuna mtu mwingine amefanyaje? Amevikosa. Na ndio ujiulize, hivi nimemlipa nini Mungu kwenye maisha yangu, na ndio maana nimekuwa hivi au nimepata hivi au nimekula. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma katika kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 7 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7 anasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Tena mstari wa 6 anasema, msisumbuke kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kufanyaje? Na kushukuru. Msisumbuke kwa kufanyaje? Kwa neno lolote. Maana yake katika kusali, kuomba na kufanyaje? Na kushukuru.
Yaani wewe kwenye maisha yako, kwenye maombi yako yote kila siku usitengeneze maombi au maombi, yani maombi yako yasije yakaisha kama hujaweka neno la asante Bwana kwa sababu ya neema zako. Asante kwa sababu ya hivi nilivyo. Asante kwa sababu asante kwa sababu umenipendelea. Ni kwa sababu ya upendeleo, ni kwa sababu ya upendo wako kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usisumbukie neno lolote, bali katika neno kwa kusali na kuomba pamoja na kufanyaje? Na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Maana yake mambo mangapi? Matatu. Na mambo matatu maana yake kutoa jambo moja. Anasema ili haja zenu zipate kufanyaje? Kujulikana na nani? Na Mungu. Katika kusali, kuomba na kufanyaje? Na kushukuru. Maana yake unaweza ukaenda mbele za Mungu kumwambia Baba, ninaomba jambo fulani. Sawa, sio vibaya kuomba, ni vizuri. Lakini je, baada ya kuomba umechukua hatua gani? Baada ya kuletewa zawadi na mtu fulani umechukua hatua gani? Umechukua ukaondoka, umemwambia ni, unajua mimi ninachojua kwamba tafsiri ya kutokushukuru ni kudharau kile ulichopewa. Mimi ninavyojua. Na nitahitaji na wewe ujue hivyo. Tafsiri ya kutokushukuru ni kudharau kile ulichofanyaje. Maana yake umekiona ni kidogo na ndio maana hujashukuru. Maana yake usiposhukuru unadharau kile ulichofanyaje. Yaani unadharau, unamdharau Mungu kwa sababu yeye bado amekuacha kuwa hivyo ulivyo. Au umwi au una chochote. Ni kwa sababu nadhani tumetengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu tutakapokuwa na magari. Hatuwezi tukayapata kama hatujatengeneza kumshukuru Mungu kwenye vitu vidogo tulivyo navyo. Hauwezi ukaenda mbali kama hujatengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu kwenye hivi vidogo anavyotenda kwa sasa, ambavyo unaviona ni vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshukuru Mungu kwenye maisha yako. Tengeneza mazingira ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu. Anasema sali sawa, omba sawa, lakini fanyaje? Mshukuru Mungu. Mshukuru. Yaani wewe kwenye maisha yako tengeneza mazingira ya kufanyaje? Ya kumshukuru, kumwambia yeye asante. Nakumbuka siku moja, huu shuhuda huwa sipendi sana kusahau. Nakumbuka siku moja niliahidiwa kwamba na Bwana kwamba nitakuwa na ofisi, nitakuwa na salon. Baada ya kuahidiwa nikasema okay, sawa. Kwa sababu yeye ametaka niwe niwe na ofisi, kwa sababu nilikuwa nafanya ofisi ya mtu, nilikuwa nanyoa kwenye ofisi ya mtu. Mimi ni kinyozi wasiojua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nanyoa kwenye nini? Kwenye ofisi ya mtu. Basi nikawa naomba, kwa sababu kipindi hicho mguu mmoja kanisani, mguu mmoja wapi? Lakini kusali nafanyaje? Najua. Basi hivyo nikaambiwa kwamba nitakuwa na nini? Na ofisi yangu. Baada ya kuambia nitakuwa na ofisi yangu, akatokea mganga mmoja alikuwepo, alikuwa ni jirani, alikuwa anakuja na vijana wake na wachajia simu wanaondoka. Walivyokuja siku moja akatuita akasema nenda ukamuite huyo kijana tuchajia simu bure. Nikaenda siku hiyo. Nilivyoenda akanambia unahitaji nini? Nikamwambia mimi mpango wangu ili nifanyeje? Niwe na ofisi yangu basi. Akanambia okay, nataka ofisi. Nikasema ndio. Akanambia sawa. Akanambia sasa, sio akafanya mambo gani? Akanambia sasa sikia. Akanambia atakuja mdudu anayetambaa. Haijalishi atakuwa ni mdudu wa aina gani. Atakuja mdudu anayefanyaje? Atembei, anayetambaa. Halafu mtemee mate mara tatu, umuombe mambo yote unayotaka, utayapata. Au umuombe pesa unayotaka. Sasa nilivyofikiri mdudu, moja ilikuja nyoka. Nikasema ndio imekuja nyoka, nikaikimbia, nitafanyaje? Na akanambia usipofanya hivyo, akija usipofanya hivyo, maana yake utakufa. Nikasema sasa hapa sawa, nataka ofisi, lakini nikamuuliza je, nisipotema mate? Akasema utakufa. Nikasema okay. Nikatulia kwanza dakika chache hapo nimeinama. Baadaye nikamwambia hapana, acha, ninajua kwamba nitapata tu ofisi. Akaniambia tushamaliza. Cha kwanza hapa akabadilika akawa mkali. Nikang'ang'ana pale, nikasema stoki hapa kama hujaondoa huo uganga wako. Nikasema najua Mungu tu atanifanyaje? Wakati ukifika nitakuwa na ofisi, ninajua. Akasema hamna. Akasema wewe hujatoa hela, hujafanyaje? Alafu na nikajua amekuwa mkali. Moja ikaja akili, niko kwa nasalia hata kama ni mguu nenda rudi, nitawaambiaje?
Nikasema sasa cha kufanya niende kwa mchungaji anisalishe sala ya toba, nimalize, huyo mdudu akija simtemei mate, alafu nife. Ndio akili ya kwanza iliyokuja kwenye maisha yangu. Baadaye nikasema lakini inawezekanaje nitoke hapa sijatoa hela alafu uganga utimie? Nikang'ang'ana kuanzia saa 7 mpaka saa 11 bado niko pale. Ikafika mpaka saa 12 bado niko pale. Vijana wake wananiambia wewe hamna, hiyo ni bahati. Kusema tatizo nyewe vijana nyewe wa Bukoba nyewe. Yaani nyewe mnazoea tu, mmezoea tu umaskini. Nikasema hamna, hata kama ni umaskini hali ya namna hiyo hamna. Kusema hivi mdudu anayetambaa ni nini? Ni nyoka na nani? Ni nyoka. Mimi naye njua ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini niliwaza, je, akija nyoka mkubwa anafanyaje? Si ni kukimbia? Basi nilivyotoka pale kabidi nitoke. Nikaondoka nalalamika naomba. Sasa hapo nikasema kuanzia leo, yani kila siku nasali. Kila siku jioni nasali. Kawa naenda kanisani. Yani kaenda mpaka naona kama hivi, yani napaa. Yani naomba kwa nguvu. Yani njia yote ikawa kama hivi kichaa. Kaenda, kafika pale ofisini kafungua. Bado nikawa na mawazo, anakuja wateja wengine nawaambia sifanye kazi kwa leo, ikabidi nifunge. Kaenda nikalala. Bado nawaza nini? Nyoka. Nikaingia kwenye maombi. Bado mchungaji sijamwambia hapo. Kaingia kwenye maombi kwa sababu nipa mwezi mmoja. Akasema mwezi ukaisha. Nikaingia kwenye maombi. Naomba, sijui naomba nini. Nalia tu. Na unajua maombi ya mwenye matatizo. Ni wangapi ambao ishakuwa na matatizo au ni mimi peke yangu? Maombi ya mwenye tatizo, yani siku hiyo hata Roho Mtakatifu atamjua kama hata alikuwa amjui. Nikawa naomba na garagara humo ndani hapakaliki. Naona chumba ni kikubwa, ni kidogo kati kwa ni kikubwa. Kawa naomba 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 naomba. Sielewi naomba yani nikasema hawezi akatokea. Sasa nikawa makini, huku nimeomba lakini nikawa makini, nikasema kimwona nyoka tu niteme mate. Si nimeambiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa kwanza ukapita. Nikasema inaambia mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili ukapita. Nikaenda kanisani nikafanyaje? Nikamshukuru Mungu. Baada ya siku nikawa nimepata nini? Ofisi yangu. Baada ya siku. Sasa nimepata ofisi, nikapata hela, nikaweka ofisi yangu vizuri, saluni, nikaendelea na nini. Lakini nini? Je, nisingejua kwamba hapa Mungu anahusika, na baada hata kama bado sijapata ofisi natakiwa nimshukuru. Hivi ningefanikisha? Sasa hivi mngenisikia, labda mngekuwa mnanisikia kwamba nipo huko lakini sipo kanisani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Takuta adui inawezekana kawa alikuwa anawinda huduma yangu, alikuwa anawinda nini sijui. Lakini ninajua katika kumshukuru Mungu. Ninaelewa katika nguvu iliyopo katika kumshukuru Mungu. Unajua mimi huwa namshukuru. Moja, huwa namwamini Mungu kwa kila jambo. Kama mstari wa kwanza tulivyoona, huwa namwamini Mungu kwa kila nini? Kwa kila jambo. Kwa kwenda kumalizia, kuna jambo moja ambalo nitalizungumza alafu tutasimama tumshukuru Mungu kwa mambo aliyotutendea kwenye maisha yetu. Jambo lenyewe ni hili: muamini Mungu kwenye kila jambo kwamba anaweza akatenda. Hata kama unaliona kwamba hili kweli hili Mungu anaweza akahusika, anaweza akatenda. Ninavyokuambia hivyo, nilikuwa Bukoba. Nilikuwa niko Bukoba ofisini kipindi hicho nafanya kazi pia. Nilikuwa nina simu. Nilivyokuwa na simu, nilikuwa nimeacha chaji, nikawa nimetoka kidogo. Kutoka kidogo nikakuta simu yangu sina. Na nilikuwa nimeinunua kwa bei kubwa sana. Kakuta simu haipo, imeibiwa. Moja, nilifunga ofisi, nikasema nitaiangalia kesho. Nikaangalia nikakuta hamna. Maana yake hiyo ikawa imefanyaje? Ilikuwa inaelekea kipindi cha sikukuu. Kipindi hicho cha kwa sikukuu sikusherehekea vizuri kwa sababu ya nini? Ya simu. Lakini nikasema hivi, huyu aliyenibia, nikawa nasema hivi, huyu aliyenibia simu ninaenda kumloga. Uchawi sijui, kwa mganga sipajui, lakini ili naweka ile kitisho ili aogope kwamba hivi wataniloga, ili afanyeje, airudishe. Sasa vitisho vya namna hiyo kumbe kuna wenzetu washafanyaje? Washavizoea. Sema wewe nenda tu. Basi hiyo simu imeibiwa mwezi wa kwanza ukapita. Mimi cha kufanya nilichofanya nikasema simu imeibiwa, nikawa naenda kanisani. Nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu simu yangu, yani nikawa namueleza Mungu simu yangu nilivyokuwa nafanya. Yani namwambia Mungu kumbuka mimi ni mtumishi wako. Kumbuka, yani kana namkumbusha Mungu ahadi zote. Jamani, hiyo simu niliipata. Alikuwa ameiba nadhani ilikuwa pita mwezi mmoja, alikosa kuiuza. Mwisho wa siku ni mtu alafu nilikuwa namjua. Mwisho wa siku nikapewa tetesi kwamba kuna mtu fulani anayo, nikapeleleza nikaipata.
Baada ya hapo ndo nilimjua kwamba Mungu anatenda. Nilienda nilishukuru, nikatoa sadaka za kutosha, nikamshukuru Mungu. Manake nini? Kwa kusema hayo, kuna mambo ambayo tunaona Mungu hayawezi, lakini tukishamkabidhi kila kitu Bwana anaweza akatenda. Kwa hiyo kwenye maisha yako, yani iwe wewe unajiona hufai, wewe unajiona kwamba watu wao wanakuona kwamba hufai, wewe jione wewe ni nani, ni bora. Tengeneza mazingira ya kumshukuru Mungu. Maana neno la Mungu linasema mshukuru Mungu akiwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zafanyaje? Zadumu milele. Mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Mshukuru Mungu kwa maisha yako. Pale ulipo unaweza ukasimama. Ningeomba waimbaji kidogo kama wapo, tupate wimbo mmoja alafu twende mbele za Mungu. Kwa nini tunataka wimbo? Kwa ajili ya kumkaribisha Bwana mahali hapa, karibisha uwepo wake, ili tunapoenda kuomba kila mtu amwambie Mungu asante kwa sababu ya matendo makuu aliyomtendea kwa maisha yake.
Yes. Uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae Bwana, uweponi mwako nikae, uweponi mwako nikae.